Leo nipo na mzee wa data Bwana Ramadhani Mbwaduke akitaka kueleza na kuchambua pamoja na kuchakata habari mbalimbali, lakini kubwa kuliko ambalo leo natamani kumuuliza ni kuhusu baadhi ya wadau wa soka, wapenzi, lakini pia mashabiki hao hao wa Dar es Salaam Young Africans wanasema Yanga bado sio ule utamu waliozoea, kwa maana alizoea huko nyuma kuwapiga watu nyingi, lakini pia ukumbuke ya kwamba na bado yao ya kwamba Yanga wanashinda tatu, wanashinda, wametoka kumchapa pia mtani. Tuambie sasa hawa wanaosema Yanga bado kitakwimu na statistic Yanga iko nafasi gani kwa wakati huu?
Kwa mtazamo wangu Yanga inakwenda vizuri, lakini haijaanza vizuri. Nadhani nimeeleweka vizuri.
Ndio.
Kwa maana kwamba Yanga haijafikia kile ambacho kilishuhudiwa wakati msimu ukihitimishwa 2024-25. Hilo linachangia pia maneno kuwa mengi. Lakini naweza kuambia Tuntu, ushindi wa Yanga bao 3-0 dhidi ya Pamba maana ni juu ya wastani wa kile ambacho Yanga walikifanya kwa kila dakika, amini kwa kila bao walikuwa wanatumia muda gani kufunga msimu uliomalizika. Kinachowasumbua Tuntu baadhi ya mashabiki wa Yanga, wapenzi, wafuatiliaji wa mpira wa miguu, ni juu ya kile Yanga walikifanya msimu uliopita 2024-25.
Ndio. Ndio.
Walifanya mambo makubwa sana hasa katika kuwadhuru wapinzani.
Ndio.
Yanga msimu uliomalizika 2024-25 timu 8 zilifungwa mabao kuanzia 5 kwenda juu. Hiki kinachangia. Nitakutajia baadhi.
Ndio.
Pamba ambao waliwafunga 3-0 katika mechi ya kwanza ya ligi kuu msimu wa 2025-26.
Ndio.
Kwenye msimu uliopita wa 2024-25 Yanga walishinda 7-0. Kwa maana kwamba kuna mechi waliwafunga 4-0, kuna mechi 3-0. Nazungumzia mechi mbili zote walipokutana.
Ndio.
Fountain Gate walipigwa 9-0, 4-0, 5-0.
Ndio.
Dodoma Jiji walipigwa 9-0, 4-0, 5-0. Tanzania Prisons walipigwa 9-0, 4-0, 5-0.
Ndio.
Ken Gold walipigwa 7-1, 1-0, 6-1. KMC walipigwa 7-1. Upo ambao ni 6-1, 1-0.
Ndio.
Mashujaa walipigwa 8. Yes.
Ndio.
8-2 kwa sababu 3-2, 5-0.
Ndio.
Sasa mtiririko huu na nyingi hapa zilikuwa kuelekea mwishoni mwa msimu, unaona baadhi ya mashabiki labda walishalemazwa na uhondo huo wa kupiga goli zaidi ya 5 katika mechi mbili dhidi ya wapinzani kwa ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika.
Ndio. Ndio.
Hilo limechangia kwa kiasi kikubwa. Yanga katika msimu uliomalizika kwa ligi kuu Tanzania bara ni timu tatu tu ambazo katika mechi mbili zilizokutana na Yanga walifungwa mabao yasiyovuka mawili. Tatu tu ambazo ni zipi?
Ndio.
Kuna Azam, kwa sababu mechi ya kwanza Azam walishinda 1-0, mechi ya pili Yanga wakishinda 2-1.
Ndio.
Aggregate baada ya mechi mbili ni 2-2.
Ndio.
Kila mmoja kamfunga mwenzake. Lakini Yanga dhidi ya Coastal Union, Yanga walishinda 1-0, halafu wakashinda 1-0, jumla 2-0. Yanga dhidi ya JKT Tanzania, mechi ya kwanza Yanga walishinda 2-0, ya pili 0-0 pale Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam.
Ndio. Ndio. Ndio.
Zilizobaki zote zilifungwa mabao kuanzia 3 katika mechi mbili zilizokutana na Yanga. Mfano, watani zao wa jadi 1-0 alijifunga Kijiri, 2-0 bao la Pacome, bao la Mzize.
Ndio.
3. Lakini timu kama Tabora United si walifunga Yanga 3-1, wao wakafungwa 3-0, kwa hiyo 4-3.
Ndio.
Zilizobaki hapo lo ni mabao mabao mabao. Namungo amefungwa 5-0 katika mechi mbili. Sasa haya yote mashabiki pengine bila kujijua wanakumbuka kumbuka kwamba Yanga ni ya namna hii.
Ndio.
Hiyo ndio inachangia.
Wanakumbuka ile ladha na utamu wa Yanga.
Yes, lakini kubwa zaidi mpaka mwisho wa msimu Yanga waliweka rekodi katika ligi kuu Tanzania bara, walifunga mabao mengi kuliko idadi ya points.
Ndio.
Rekodi hii ni ya Afrika nzima katika ligi bora 27. Ligi namba 1 ni Misri, ligi namba 27 ziko tatu.
Ndio.
Eswatini, kuna Burkina Faso, lakini kuna Niger. Hakuna timu imetoa ubingwa ina mabao mengi kuliko points. Yanga wamemaliza na mabao 83 wakiwa na pointi 82. Yale mabao 83 yakiifanya Yanga iweke rekodi ya aina yake duniani kwenye ligi 5 5 bora kote.
Ndio.
Mashabiki, watazamaji wako wanaweza wakashtuka kutamka neno duniani. Wanaogopa sana, lakini ni kwamba katika mpira wa miguu ilivyo kwenye muundo wake, unapozungumza dunia unazungumzia kwenye mashirikisho 6 yaliyo chini ya mwavuli wa FIFA.
Ndio.
Unazungumzia CAF ambapo ni Afrika, unazungumzia AFC ambapo hapo unazungumzia Asia, unazungumzia CONCACAF ambayo ni Amerika ya Kati, Kaskazini na Caribbean, unazungumzia Amerika Kusini ambayo ni CONMEBOL, unazungumzia Ulaya ambayo ni UEFA, unazungumzia Oceania ambayo ni OFC.
Ndio. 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 Ndio.
Kwenye miavuli yote, nenda kwenye ligi 5 5 bora zao, timu zilifanya nini kwenye ligi zao katika kufunga mabao?
Ndio.
Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo ninaposema Yanga iliongoza katika eneo hili la minutes per goal, yani inatumia dakika ngapi kufunga bao kwa wastani, Yanga ilikuwa top.
Ndio.
Kwa sababu unapochukua minutes per goal, kipimo hiki MPG, Yaani dakika zilizotumika kufunga bao moja kwa wastani ndo unapata kasi ya timu katika kufunga mabao, MPG.
Ndio. Ndio.
Hatuangalii idadi ya mabao tupu, tunaangalia ulitumia dakika ngapi katika kufunga kwa wastani bao moja.
Ndio.
Kadri namba inavyokuwa ndogo, maana hiyo timu inafunga sana. Sasa kwenye kipimo hiki cha MPG ndo nakwambia, ukichukua ligi zote bora Afrika 27, sawa?
Hakika. Ndio. Ndio.
Halafu kalinganishe ligi tano tano bora za kila bara, Yanga ndio top, ndo nafafanua hapa ili watazamaji wako baadhi wakorofi sio kusema mzee data anasema Yanga ndio bora kuliko Man City kuliko Barcelona.
Ndio.
Hapana, sijasema hivyo.
Ndio.
Namaanisha kila moja kwenye ligi yake ilikuwa inafungaje mabao. Hapa ndipo ambapo nafafanua na nimeshajaribu kuelezea katika maeneo mengine mara kadhaa.
Ndio.
Yanga kufunga mabao 83 katika mechi 30 za ligi kuu Tanzania bara. Mechi 30 tunazungumzia dakika ngapi? 2700.
Ndio.
Dakika moja ni mechi moja ni dakika 90. 90 mara 30 dakika 2700. Dakika 2700 gawanya kwa mabao 83 waliofunga Yanga. Kwa wastani Yanga ilikuwa inafunga bao kila baada ya dakika 32 na sekunde 32. Sasa wastani huu ndio bora sio tu Tanzania, sio tu Afrika kwenye ligi bora zile 27 nilizokutajia.
Kwa maana duniani sasa hapa.
Ligi nyingine zote bora tano tano.
Ndio.
Kwenye ligi tano tano bora za kila bara.
Ndio.
Napozungumzia ligi tano bora za Asia kwa mfano, nazungumzia ligi kuu ya Saudi Arabia, nazungumzia ligi kuu Korea ya Kusini, nazungumzia ligi kuu ya Japan.
Ndio. Ndio. Hakika.
Sasa tano zile za Asia, namna walivyofunga mabao kwa kasi zile zilizoongoza kwao hazifikii wastani wa Yanga. Unapozungumzia ligi tano bora za Ulaya, UEFA, tunazungumzia ligi kuu ya England, ligi kuu ya Italy, ligi kuu ya Spain, ligi kuu ya Ujerumani, ligi kuu ya Ufaransa. Hakuna iliyofunga mabao kwa kasi katika ligi tano bora za Ulaya kama Yanga kwenye ligi yake. Kila timu nalinganisha ilivyofunga kwenye ligi yake. Lakini ukienda katika CONCACAF unazungumzia ligi kuu ya Marekani MLS, unazungumzia nchi kama Nicaragua, umeshaona, unazungumzia ni nchi za namna hiyo ya.
Ndio.
Unazungumzia nchi kama Honduras, Mexico, zote zipo katika CONCACAF. Hakuna ambayo imetoa ubingwa imefunga mabao kwenye ligi yake kwa kasi ya Yanga. Nenda Amerika Kusini, unazungumzia ligi kuu ya Brazil, unazungumzia Argentina, Uruguay, Colombia, Paraguay.
Argentina. Ndio.
Hakuna klabu ilifunga mabao mengi kwa kasi zaidi kama Yanga. Ukienda OFC inamaanisha visiwa vya Solomon, unazungumzia Vanuatu, Fiji, New Caledonia, visiwa vya Crooks. Hakuna kwenye ligi zao ambako kuna timu imefunga mabao mengi kwa kasi kama ya Yanga. Sasa kote huko kulinganisha, namba moja ni Yanga kwa kasi ya kufunga bao kila baada ya dakika 32 na sekunde 32. Inayofuatia ni PSG katika ligi kuu ya Ufaransa, Ligue 1. Yenyewe ilimaliza ligi ikiwa imefunga mabao 92. Mechi katika ligi kuu ya Ufaransa ni mechi 34. Ukigawanya vizuri unagundua ilikuwa inafunga bao kila baada dakika 33 na sekunde 16. Ya pili nyuma ya Yanga walio vinara dakika 32 sekunde 32.
Ndio.
Ya tatu ni Barcelona. Barcelona ya Spain yenyewe imemaliza ligi ikiwa imefunga mabao 102. Barcelona ligi kuu ya Hispania La Liga mechi ni 38. Sasa ukigawanya vizuri unagundua Barcelona ilikuwa inafunga bao kila baada ya dakika 33 na sekunde 31. Hizi ndio best 3 duniani kwenye ligi tano tano bora, lakini kwa Afrika chukua ligi zote 27, Yanga the best. Sasa kwa mwenendo ule, Yanga ikifunga sana, haishangazi kuona baadhi ya mashabiki msimu umeanza, ndio mechi ya kwanza wanashtuka. Lakini kimsingi kufunga mabao matatu katika mechi moja ni dakika 90, maana yake anafunga bao kila baada ya dakika 30. Wastani bora kuliko ule wakati Yanga ikiongoza dunia katika ligi tano tano bora ambayo ilikuwa inafunga bao kila baada dakika 32 na sekunde 32.
Ya hakika. Hakika. Ndio.
Sisi tumeelewana vizuri.
Hapo tumefahamiana vizuri.
Lakini ligi bado ndio kwanza imecheza mechi moja. Changamoto hizi anazo mwalimu Romain Folz kwa sababu ni Yanga ambayo kuna daraja imejiweka kwenye kufunga. Kwa hiyo na yeye kipimo chake itafika mahala watu watalinganisha kile ambacho Yanga ilikifanya kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika na hiki ambacho wanakifanya. Ila wameanza vizuri, ndicho ambacho naweza kusema.
Na mzee data, inawezekana mashabiki walinogewa na hichi ambacho tunakiona, ndio maana wananuhunika nuhunika.
Hakika yawezekana yote.
Yawezekana yote hayo.
Yeah.
Basi mzee wa data, kutokea hapa mimi sina la ziada, naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Shukran jazilan, ila msisitizo Muda utazungumza kama ataweza kufikia daraja hilo ama vinginevyo, kwa sababu ndio kwanza kwenye ligi amecheza mechi moja.
Manake bado mechi 29 hapo ndani.
9, yes.
Mzunguko wa mwanzo mechi 15.
Yeah.
Basi mzee Data, naomba nikutakie siku njema bwana.
Shukran.